Na wapenzi watazamaji wa clip hii muhimu sana, naitwa MC Mbogoro, nakuja kwenu tena kwa mara nyingine kuwashirikisha jambo wa Tanzania wenzangu. Na kama mjuavyo vyema, mbele yenu mnavyoona hapa nao vijana wawili, namzungumzia Johnson Kevin Nyoni, Jackson Kevin Nyoni. Miaka 10 iliyopita vijana hawa walipoteza wazazi wao, baba na mama, na wanalelewa na mama mdogo, mama mdogo ambaye kwa kweli na yeye kwa kweli katika hali ya sasa hajiwezi. Na tunavyozungumza sasa hivi hawa watoto wamefaulu mtihani wa darasa la 7, wanatakiwa kuelekea Mateka Kisiwani Sekondari, ambako mama amejitahidi kupata, mama mdogo amejitahidi kupata viatu na vitu vichache sana. Mahitaji mengi bado wanahitaji. Nani atafanya? Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Naomba tafadhali nikushirikishe baraka hii. Utume mchango wako, chochote ulicho nacho, tuwarejeshe matumaini watoto hawa ambao baba na mama hawapo mbele yao. Baba ni wewe, mama ni wewe, tuwarejeshe matumaini. Mimi kama MC Mbogoro kazi yangu ni kuwaibua. Hebu tuma mchango wako katika nambari ya simu hii hapa 0768 37 43 51. Narudia, tuma mchango wako katika nambari 0768 37 43 51. Jina litatoka Alquin Ndimbo. Huyu ni afisa tarafa wa tarafa ya Magharibi hapa katika ofisi yetu ya mkuu wa wilaya. Mchango wako utaingia kwake na yeye ndio atasimamia ofisi hii ya katibu tarafa, itasimamia kuhakikisha kwamba michango hiyo inawafikia watoto na wanarejeshewa matumaini waende shuleni. Tafadhali Watanzania wenzangu, tunapokula na kunywa na kusaza, jamii kama hii ina haijui kesho yao, lakini pia sala na maombi ya watu hawa, shukrani za watu hawa zinapenya mawingu. Naitwa MC Mbogoro, fanya kitu kwa ajili ya watoto hawa. God bless you. Jackson, utaenda shuleni, usilie. Umesikia? Utaenda shuleni. Watanzania watafanya kitu kwako, sawa? Johnson, usilie mwanangu, sawa? Utaenda shuleni, sawa? Watanzania watafanya kitu kwenu. Mungu awabariki. Muwe na matumaini, sawa? Wako Watanzania watafanya kitu kwenu, hakikisha mnaenda shuleni na mtasoma. Muwe na amani. Mama, una neno lolote? Huyu ndio mama anayewatunza hawa watoto. Aliachiwa akiwa watoto wadogo miaka 10 iliyopita, wamekosa wazazi. Karibu tufanye kitu kwa ajili yao.